Iran imeongeza kiwango cha mvutano katika Mashariki ya Kati baada ya kurusha makombora yaliyopita katika anga la Jordan, hatua iliyosababisha jeshi la Jordan kuyadungua makombora manane huku ving'ora vya tahadhari vikilia katika maeneo mbalimbali ya nchi hiyo kutokana na hofu ya mashambulizi mapya yanayohusishwa na mzozo unaoendelea kati ya Tehran na Washington. Kwa mujibu wa shirika la habari la Jordan, mifumo ya ulinzi wa anga iligundua makombora hayo mara yalipoingia katika anga la taifa hilo na vikosi vya jeshi vikachukua hatua za haraka kuyazuia kabla hajafikia maeneo yaliyokuwa yakielekea. Jordan imesema operesheni hiyo ilifanyika kwa mafanikio makubwa na hakuna mtu aliyepoteza maisha, kujeruhiwa wala mali iliyoharibiwa kutokana na tukio hilo. Baada ya makombora hayo kugunduliwa, ving'ora vya tahadhari vilisikika katika miji na maeneo mbalimbali nchini Jordan, huku mamlaka zikiwataka wananchi kubaki utulivu, kufuatilia taarifa rasmi na kuzingatia maelekezo yote yanayotolewa na vyombo vya usalama. Hatua hiyo ilichukuliwa kama sehemu ya utaratibu wa dharura wa kulinda maisha ya raia wakati wa tishio la mashambulizi ya anga. Msemaji wa serikali ya Jordan amesema makombora yaliyofyatuliwa kutoka Iran yalionekana yakivuka anga la nchi hiyo na kusema kuwa jeshi la Jordan liliwekwa katika hali ya tahadhari ya juu kabisa. Amesema vikosi vya ulinzi vinaendelea kufuatilia anga la taifa hilo saa 24 kwa siku na viko tayari kujibu tishio lolote litakalolenga usalama wa Jordan. Kwa mujibu wa taarifa mbalimbali, shabaha ya makombora hayo inaaminika kuwa ilikuwa ya kambi ya kijeshi ya Marekani iliyopo nchini Jordan, ingawa mamlaka za Jordan hazijathibitisha rasmi taarifa hizo. Endapo itathibitika, tukio hilo litakuwa sehemu ya mkakati wa Iran wa kupanua mashambulizi yake dhidi ya vituo vya kijeshi vya Marekani vilivyopo katika nchi mbalimbali za Mashariki ya Kati kufuatia mashambulizi ya Marekani ndani ya Iran. Shirika la utangazaji la Jordan liliripoti mamlaka za usalama kuwa zilianza kufuatilia makombora hayo mara tu yalipoonekana katika anga la taifa hilo, jambo ambalo liliruhusu mifumo ya ulinzi wa anga kufanya kazi kwa haraka na kuyazuia kabla hajasababisha madhara yoyote kwa wananchi au miundombinu muhimu. Wakati huo huo, ripoti zinaeleza kuwa ving'ora vya tahadhari vilisikika pia katika baadhi ya makazi ya Israel yaliyo karibu na mpaka wa Jordan kutokana na hofu kwamba makombora au mabaki yake yangeweza kuvuka mpaka. Tukio hilo limeongeza tahadhari katika mataifa jirani ambayo sasa yanaimarisha ulinzi wa anga kutokana na hofu ya kuongezeka kwa mashambulizi. Mashambulizi hayo yanajiri katika kipindi ambacho mvutano kati ya Iran na Marekani umefikia kiwango cha juu kufuatia mashambulizi ya pande zote mbili katika siku za hivi karibuni. Iran imekuwa ikiahidi kuendelea kujibu operesheni za kijeshi za Marekani, huku Washington ikisema kuwa mashambulizi yake yanalenga kudhoofisha uwezo wa kijeshi wa Iran na kulinda maslahi yake pamoja na washirika wake katika eneo hilo. Wachambuzi wa masuala ya usalama wanaonya kuwa kuongezeka kwa mashambulizi yanayohusisha anga la mataifa mengine kama Jordan kunaweza kufanya mzozo huo kugeuka vita vya kikanda vinavyohusisha mataifa mengi zaidi. Hali hiyo inaweza kuathiri usalama wa Mashariki ya Kati, usafiri wa anga, biashara ya kimataifa na shughuli za kijeshi za mataifa yenye vikosi katika eneo hilo, huku hofu ya kuendelea kwa mapigano ikizidi kuongezeka.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.